Baada ya Jaji Mkuu Bi Martha Koome kusema tume ya JSC inatafuta kikao cha mazungumzo na Rais William Ruto, sasa rais amesema yuko tayari.
Madam Chief Justice amesema jana anataka mazungumzo na nimekubali mambo ya kuzungumza. Nilisema mwenyewe tarehe 2 tunahitaji mjadala.
Mazungumzo ambayo rais anasema ni vyema sana kuwa nayo baina ya idara zote za serikali ikiwemo ile ya bunge na mahakama. Akiongeza anapania kuwa na mazungumzo hasa ya kukabiliana na ufisadi anaosema unalemaza na kuhujumu mipango ya maendeleo.
Na mimi nataka nimwambie Madam Chief Justice, mimi niko tayari mkutano kati ya executive, judiciary, legislature, our leadership, the leadership of the executive, mimi nikiongoza, the leadership of the judiciary ikiongozwa na Chief Justice, the leadership of the legislature ikiongozwa na speakers wetu. I am ready for the conversation on how we are going to deal with vested interest, with incompetence, and with especially corruption, whether it is in judiciary, legislature, or in the executive, because it is delaying, it is derailing, and it is sabotaging the progress and the potential of Kenya.
Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akimtaka Jaji Mkuu Bi Martha Koome kutomtetea mtu yeyote anayehusishwa na ufisadi. Siku ya Alhamisi, naibu wa rais Rigathi Gachagua anatazamiwa kuwasilisha malalamishi dhidi ya jaji mmoja akimhusisha na madai ya ufisadi.
Your Ladyship, Chief Justice, please don't be in a rush to defend corrupt judicial officers. Allow due process also. Let the Deputy President, if he has a case on corruption against any judicial officer, or indeed any Kenyan who has a case of corruption against judicial officers, let those cases be presented before JSC, and let JSC not be in a rush to defend judicial officers without first considering the cases. And that is why, respectfully, I want to ask our Chief Justice, please quickly consider the 50 or so cases that you say are under preliminary evaluation. Sort those ones out and don't be in a rush. We shall be bringing more before JSC.
Rais alizungumza haya katika kaunti ya Nandi alipokuwa anafungua rasmi jengo la shule ya taasisi ya kuwafunza wakufunzi wa kiufundi, akisema wiki ijayo wanatarajiwa kuwaajiri wahadhiri 2,000 wa taasisi za kiufundi.
Saidia kuendesha programu yetu ya TVET. Leo hapa tumelete principal na mwingine, lakini next week tunatangaza wale ambao ni waalimu wa TVET zetu, trainers. We are rolling out the hiring of 2,000 trainers from next week, wenye watatusaidia katika TVET zetu.